Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust.
Wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawawezi kukopesheka na taasisi nyingine, lakini sisi kwetu Tulia Trust tunaamini kila mmoja ana vigezo vya kupata mkopo wetu na akajiinua kiuchumi.
Sisi tuko pia kwenye hivi viwanja vya maonyesho ya Nane Nane. Kwetu sisi ni msimu wetu wa kwanza kushiriki, hatujawahi kushiriki huko nyuma, lakini ni mara yetu ya kwanza, na lengo kubwa la kufika hapa kuweza kuwapa wananchi fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya Tulia Trust.
Kwa hiyo utakuja hapa utapata maelekezo juu ya namna gani tunaitoa hiyo mikopo. Lakini pia kwa wale wenye ndoto za kumiliki bajaji, bodaboda, mikopo pia tunatoa hapa.
Wengine wanaisikia Tulia Trust, wanaiona, lakini hawajawahi kusogea.
Kwa hiyo mtakuja wewe kama una uhitaji unakuja hapa unapata maelekezo yake kwamba namna gani mimi napata, ili mambo yasiwe mengi.
Kwa hiyo leo tunawaeleza nini Tulia Trust inafanya, na hasa Tulia Trust inafanya kazi kwenye jamii. Pamoja na hayo yote, tunawezesha wananchi kiuchumi, tuna ngoma za asili, tuna mbio zile za marathon, lakini tuna Tulia Cup, tuna tuzo za elimu, tuna bima za afya kwa wazee na wajane, lakini pia na walemavu.
Na kama ambavyo nimesema, wajasiriamali wadogo wadogo, sisi tunafahamu kwamba kuna wakulima ambao wao wana mitaji midogo. Kwa hiyo wewe mkulima mwenye mtaji mdogo, wewe njoo hapa. Ukifika hapa kwa mjasiriamali mdogo mdogo, basi kuna mikopo ambayo inatolewa na utapata maelekezo ni namna gani unapata hiyo mikopo na mambo yanakaa vizuri kabisa.
Tuna mambo mengi ndani ya Tulia Trust. Lakini katika kipindi hiki cha Nane Nane, fursa ambayo kubwa tunaitoa ni kwamba kwa wale wafanyabiashara na wakulima waweze kukaribia Tulia Trust, kwa sababu tuna mikopo mingi, hata wao inawafaa.
Lakini niendelee kuwasisitiza kwamba tarehe 22, 23 na tarehe 24 mwezi wa 8 tutakuwa pale airport ya zamani. Ule ni uwanja mkubwa kabisa, tunaamini Watanzania wote tunaweza tukajaa pale.
Najua kwa upande wao sana wanachohitaji ni pembejeo.
Tutakuwa na tamasha la ngoma za asili ambayo litafanyika pale kwa siku 3 mfululizo.
Kwa hiyo wanaweza kuja Tulia Trust na tukawasaidia kwa kuwanunulia hizo pembejeo, na wao wakawa wanalipa marejesho kidogo kidogo, na wakafanya kilimo chao katika hali nzuri na bila kuwasumbua zaidi.
Na hilo tamasha lina mambo mengi sana. Yaani nje ya wewe kupata burudani ya ngoma za asili, kuenzi utamaduni wetu, na ngoma zitakazokuwepo pale ni vikundi mbalimbali kutoka mikoa tofauti hapa Tanzania, lakini vile vile kutoka Zanzibar watakuwepo
Mapokeo ya wakazi wa mkoa wa Mbeya lakini pia na nje ya mkoa wa Mbeya wanaofika, mapokeo yao yako?
Mapokeo ya wananchi wa mkoa wa Mbeya kwetu sisi Tulia Trust ni mazuri tangu huko nyuma, kwa sababu tupo muda mrefu kazini, mwaka wa 5 na huu tunaelekea wa 6 Tulia Trust iko kazini.
hapa. Lakini pia unatumia fursa hiyo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiinua kiuchumi kwa wewe mfanyabiashara na mjasiriamali mdogo mdogo. Lakini pia hizi t-shirt ambazo tumevaa sisi zinapatikana hapa pia na nyingine nyingi.
Ila kiujumla kitaifa mapokeo bado ni mazuri, wengi wanakuja toka sehemu mbalimbali, na uzuri wengi wanaotembelea banda letu sio wageni sana.
Kwa hiyo utakuja kuuliza hapa utaratibu wake uko vipi kwenye mwavuli pale au pale, wanakuelekeza utaratibu uko vipi, basi na wewe unatokelezea.
Hata kama mtu anatoka mkoa wa jirani, lakini anakuambia nimeona mnafanya, nimefuatilia kazi zenu, na sisi mkoani kwetu tutanufaika vipi?
Kama sisi tunaendelea kuwa familia moja ya Tulia Trust, au sio ndugu zangu? Sasa mimi niwakumbushe Watanzania wenzangu jambo moja.
Kwa hiyo tunaendelea kuwapa moyo kwamba Tulia Trust tuna hakika itakuja kugusa Tanzania nzima.
Agosti 23 itakuwa ni siku ya sensa ya watu na makazi.
Kwa hiyo wao tu wapole. Sasa hivi tuko Mbeya, tunaendelea kutoka hata nje ya mikoa ya Mbeya taratibu.
Sasa mimi nikuhamasishe na nikukumbushe, nafahamu kwamba hizi taarifa za sensa watu wote tumezipata, lakini niendelee kukusisitiza na kukuelekeza kwamba ndugu yangu, itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8,
Lakini mapokeo ni mazuri, watu wengi wamekuja, wamejifunza, wameona, na wengine wanauliza maswali mengi tunawajibu, na wengi tunaokutana nao sio wageni, kwa sababu kama hayupo kwenye mikopo basi yuko kwenye mashindano ya marathon.
tafadhali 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 hakikisha unahesabiwa.
Kama hayuko kwenye marathon yupo kwenye Tulia Cup. Kama hayuko huko yupo hadi kwenye ngoma za jadi za utamaduni, ambao kwa mwaka huu tutazifanya pia tarehe 22 hadi tarehe 24 mwezi wa 9.
Ukishahesabiwa inakuwa rahisi sana hata kwa serikali yetu kujua kwamba Tanzania tuko wangapi, ili wajue hata maendeleo ambayo yanafanyika kwa sisi wa Tanzania, kwa wananchi, basi yafanyike kwa kiwango gani.
Kuna watu wamekuja kutoka mikoa mbalimbali kwamba mwaka jana nilishiriki na mwaka huu ipo, naambia tupo. Kwa hiyo wanakuja. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri.
Zile bajeti zote ambazo wabunge wanakaa bungeni na kuzipitisha, basi serikali ijue kwamba hii bajeti tunaitoa inakwenda kuwahudumia wananchi wangapi.
Leo ni siku ya pili tangu maonesho haya ya Nane Nane kuanza. Nini matarajio yenu haswa wakati tukiendelea kuwahudumia hawa wananchi, lakini ni nini ambacho mnakitarget haswa kuhakikisha kwamba mtu anapofika kwenye mabanda yenu akutane nacho na aendelee kukutana nacho zaidi?
Kwa hiyo ndugu zangu, kuhesabiwa ni muhimu. Kwa hiyo Agosti 23 basi wote tukahesabiwe kwenye sensa ya watu na makazi.
Leo ni kweli siku ya pili na bado tuna siku 6 mbele za maadhimisho.
Kwa hiyo tukumbushane, wewe ulioko hapa upate ujumbe huu, basi mwambie na yule ambaye yuko sehemu nyingine kwamba bwana, tarehe 23 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya sensa ya watu na makazi, wote tuhesabiwe.
Sisi tunaendelea bado kutoa elimu kwa wananchi na taifa zima. Kikubwa sana kwanza elimu tunawapa juu ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Watu wajitokeze kwa wingi.
Kwa hiyo kaa kwenye eneo lako vizuri kabisa, utulie.
Tuache zile mila potofu za kwamba tunahesabiwa ili tuhudhuriwe.
Maafisa wa sensa watapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata idadi ya Watanzania wote, ili serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama anayeupiga mwingi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iweze kujua inawahudumia wananchi wangapi na maendeleo yaje kwa mtindo gani.
Hapana, tunahesabiwa tuwekewe mipango kazi mizuri. Kwa hiyo tunawapa hizo elimu, lakini tunatamani watu waendelee bado kuja kwenye banda letu, waendelee kujifunza. Tuna vitu vingi vya kuwaeleza wananchi, tuna vitu vingi vya kuambia ili taifa nini tunafanya. Tunajivunia sana Tulia Trust kwa mshindi namba 2 wa Jumuiya ya Madola kwenye marathon, Simbo ni zao la Tulia Trust.
Kwa hiyo kama sisi watu wa Mbeya hapa tukijulikana bwana tuko milioni 5, basi na serikali itaweza kujua namna gani sasa ituhudumie watu wa Mbeya.
Amekuwa akishiriki na sisi miaka mingi zile mbio za Tulia Trust na mpaka imempeleka kule.
Lakini kama wewe hutahesabiwa, maana yake utatufanya tuchelewe kwenye maendeleo, kwa sababu serikali itajua watu tupo wachache, halafu italeta fedha za watu wachache, halafu maendeleo yakawa hayaendi vizuri.
Kwa hiyo tunajivunia, tunatamani tupate watu wengi wa namna ile. Tunatamani watu waendelee kuja, tuendelee kuwapa hii elimu. Lakini pia tuna bidhaa mbalimbali, t-shirts zipo, kofia zipo, skafu.
Kwa hiyo nawasisitiza hivyo Watanzania wenzangu.
Kwa hiyo unaweza ukajipatia ya kwako ukaendelea kutangaza bado Tulia Trust ndani ya mkoa wako.
Bwana, kuna washikaji wanaitwa hatari sana. Sasa
Hapo bwana, ukiachana burudani, ategemee tu atapata elimu juu ya mikopo na uwekezaji wa fedha, na hasa hata wale ambao wamejikita kwenye kilimo wategemee watapata jambo.
najua mnajua vile ambavyo huwa mnafanya. Watu wapo kwa ajili ya kuwatazama. Hawa jamaa ni hatari sana hao. Hawa nao wana vitu adimu, wana vitu wa kisasa.
Hawezi kuingia Tulia Trust akatoka bure. Kama alikuwa na fikra ya kuja kumiliki kitu fulani katika ukulima wake, Tulia Trust inajibu na yeye afike tu atapata.
Mimi nimewaambia, yani ukija kwenye banda la Tulia Trust hauwezi kujutia siku yako ya kuja kwenye maonyesho haya.